A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli hii, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tunakwenda kuwaletea kitu ambacho ni shida ya wengi, misiba ya wengi, vilio vya wengi, misukosuko ya wengi, maumivu ya wengi, na inatesa sana watu wengi sana. Hili jambo nalo si jambo lingine bali ni lile swala la kwamba umeiandaa vizuri nyumba yako, umeijenga vizuri, ukapiga mbao juu, ukaweka kenchi zako, ukaweka bati zako. Kwa bahati mbaya, sio muda mwingi ukaanza kuona wadudu wanakula kwa kusikia sauti za wadudu krr, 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 krr. Na mbaya zaidi ni wadudu ambao adabu zao ni ndogo, yani kiasi ambacho ulaji wao inafikia hatua utafikiri kule juu kuna mtu anakata mbao na msumeno. Ni hatari sana ndugu zangu, lakini hali hii inasababishwa na wadudu wanaozalika kwenye mbao kwa sababu ya mbao husika kukosa dawa. Wauzaji wa mbao wa sasa wamekuwa wengi ni waongo, wasanii, wababaishaji, wanaleta usanii katika maisha ya watu. Inafikia hatua kwamba mtu anakuaminisha kwamba hizi mbao zimepigwa dawa, lakini kumbe kapiga tu rangi ya dawa, aidha rangi, lakini hakuna dawa yoyote iliyopigwa katika mbao. Na mwisho wa siku unapokwenda kuweka mbao zako na bati yako, unaanza kupata stress kwa sababu tabia ya wadudu wakianza kushambulia juu katika bati inakulazimu ubadilishe mbao upya, aidha uvunje kabisa paa ujenge upya. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na hii shida, lakini wanakosa ufumbuzi. Mmojawapo katika watu waliotaabika na tabu kama hii nilikuwa ni mimi hapa. Mimi nilipata tabu, nilipata dhiki, nilipata shida sana ya matatizo ya hawa wadudu kuweza kuleta usumbufu katika nyumba yangu. Na kilichotokea nikajitahidi kuuliza, nikaenda madukani kwenda kutafuta dawa, nikapewa dawa za aina tofauti tofauti na zihifadhi kwa majina. Nikapiga kule juu, lakini hakuna kilichosaidia, wadudu wanaendelea kula. Nikashauriwa nipige oil chafu, nikapiga oil chafu, nikakuta wadudu bado wanakula. Mwisho wa siku nikaelezwa kwamba oil chafu hizi za migari midogo, vigari vidogo, sijui bajaji, pikipiki, sio sawa, haziui. Piga oil chafu za magari makubwa. Ikanilazimu nikaenda kutafuta oil chafu za misemi trailer, ile migari mikubwa mikubwa, mifuso kwenda mbele. Nikapiga na zile, lakini bado wadudu waliendelea kula na hakukuwa na tiba yoyote katika oil chafu. Nilichokifanya, niliendelea kuumia na kujua kwamba muda wowote nyumba yangu nitakuwa inanilazimu sasa niandae pesa kwa ajili ya kuweza kutengeneza paa jipya, yani nivunje mfumo wa juu alafu nitengeneze upya, alafu niweke na bati zingine, maana zile bati zitakuwa tayari zina matundu, nitakuwa nimezishusha. Sasa nikaona ni gharama kubwa sana inakuja kuniumiza, lakini bila ya kukata tamaa, kwa sababu mimi ni mtu wa tiba, mimi ni mtu wa dini, mimi ni msomi wa dini, basi ikanilazimu mule mule katika tiba zangu, sehemu ambazo ninazokuwa ninasoma kuzisoma tiba za maradhi mbalimbali ya jamii ya binadamu, ikanilazimu nisome na tiba za wadudu waharibifu. Nikasoma tiba za wadudu waharibifu, nikajaribu kutafuta namna gani mtu anaweza kuzitibu mbao zake ziache kuliwa na wadudu. Ndipo hapo nikamkuta mwana wa chuoni Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, mwana wa chuoni Imam Suyuti, akielezea tiba zake mbalimbali katika kitabu kinachojulikana kama Aljihazu baina ar-rajul wal mar. Nikasoma habari hizo, nikakutana na tiba ya wadudu wanaoharibu mbao. Nikasoma zile tiba, basi nilichokifanya nikafanya majaribio.
Nikatafuta zile dawa. Kiukweli haikuwa rahisi kuzipata zile dawa kwa sababu zilikuwa ni dawa ambazo hazipatikani kiwepesi. Ili nilazimu nihangaike huku na kule, na mpaka baadhi ya dawa zilizokuwa mbili, yani mbili katika dawa hizo zote, yani takriban kama dawa kadhaa, lakini mbili katika dawa hizo ili nilazimu niagize Nairobi, Kenya, kule maeneo ya Eastleigh, maduka ya kule. Hizo ni dawa ambazo zinatumika na zenyewe pia Wasomali ndugu zetu wanazitumia kama kwenda kusafishia farasi, kusafishia ngamia na kuuaua aina fulani ya wadudu wa ngamia. Basi ikanilazimu nizichukue zile dawa, nikaagiza, nikapata, nikafanya mchanganyo wangu mzuri kabisa, nikazipika. Baada ya kuzipika nikatengeneza mchanganyo mzuri kabisa. Baada ya kupata mchanganyo huo nilichokifanya nikaanza kufanya majaribio kwangu. Nikapiga ile dawa kwa moyo mmoja, kwa kumwamini Allah kwamba dawa hii nimejifunza kwa mwana wa chuoni tena imamu, bila ya shaka ni dawa ambayo haikwepeshi, kwa sababu maulama ni warathatul anbiya, ulama ni warithi wa Mtume Muhammad au warithi wa mitume. Nilichokifanya, nikapiga dawa. Nilipopiga dawa, nashukuru Allah, siku hiyo nimemaliza kupiga dawa, walillahi alhamdu, wadudu walishika adabu zao, walikufilia mbali, walikufa kufa, na alhamdulillah mpaka sasa ninaona kabisa matumaini ya kuendelea kuwa na nyumba iliyokuwa na amani na salama isiyokwenda kuharibika na kunikosti nitoe pesa nyingine tena kwa ajili ya dawa. Matumaini yamekwisha rudi tena kwa awamu nyingine tena, walillahi alhamdu. Sasa basi nikaamua kwa hali hii, kulingana na hichi ni kilio cha wengi, maana yake nitakuwa nimenusurika mimi, lakini je, kwa nini nisiwanusuru na wenzangu pia, ili sote tukafurahia kuto kuingia kwa gharama tena kwa mara ya pili? Ikanilazimu dawa hizi niziandae baada ya kuombwa na wenzangu ambao ni maswahib zangu, aidha mafundi zangu waliokuwa wakinijengea nyumba yangu, wakaniambia kwa nini dawa hii tusiifanye kuwa ni endelevu kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wengine. Sasa dawa hii tukawa tumeiandaa, na tulivyoiandaa tukaifanyia matangazo, wakaanza kupatikana watu ambao nao wana matatizo kama lililokuwa la kwangu. Walillahi alhamdu, tukawa tunapiga nyumba baada ya nyumba, nyumba baada ya nyumba, alhamdulillah. Tukapiga vizuri kabisa nyumba nyingi, na alhamdulillah nyumba nyingi zikawa ni zenye kufanikiwa, nyumba nyingi zikawa ni zenye kuwa sawa, nyumba nyingi zikawa ni zenye kuondokewa na wadudu na zikawa na matumaini ya kuondokewa na madudu mabaya yenye kutafuna mbao. Walillahi alhamdu, mpaka sasa tumefanikiwa kwa kiwango cha 100% kuwateketeza wadudu ambao wanapatikana katika mbao. Lakini katika masiku yajayo tutakuwa na maandalizi ya dawa za kuua nzi, dawa za kuua nyoka, dawa za kuua panya katika majumba na dawa za kuua wadudu mbalimbali, kwa sababu tropiki ambazo nimezisoma za Imam Suyuti ni tropiki ambazo zimeeleza dawa tofauti tofauti za kuua wadudu mbalimbali. Sasa leo tupo katika tukio la matatizo makubwa ya kuua wadudu wabaya kabisa ambao wenye kuharibu majumba yetu. Inshallah, naomba dawa hii sote tuende tukaitumie, sote tuweze kuitumia ili mradi iweze kutuangamizia wadudu, iweze kuwamaliza na nyumba zetu zibaki kuwa safi na salama. Hivyo tunatoa wito kwa mtu yoyote ambaye ni muhanga wa matatizo kama haya, basi namba zetu za simu ndio hizi hapa za 0713 52 19 44. Tutafute, tutakuja kukufanyia dawa katika nyumba yako. Na ninao watu watatu ambako ni mzee wangu mzee Saidi pamoja na bwana Juma akiwemo na Maalim Idi. Hawa watu watatu ni watu special ambao kazi yao kubwa ni ufundi. Wanaweza kutengeneza makenchi, Wanaweza kujenga nyumba, wanaweza kutengeneza umeme, kufanya wiring katika nyumba na kila kitu. Sasa tumewatoa katika ufundi huo, tumewaingiza katika ufundi wa kuanza kupiga dawa katika majumba. Kwa hiyo kwa sasa wanafanya kupiga dawa katika majumba na wanatumia akili kubwa, kwa sababu wao ni mafundi. Sehemu zingine wanabomoa kidogo, wanapitisha dawa, sehemu zingine wanafanya hivi na vile kulingana na fani waliokuwa nao ya ufundi. Kwa hiyo unapigiwa dawa katika nyumba yako na watu ambao ni maprofessional wa fani hiyo ya ufundi, sio kupiga dawa tu, ni professional mafundi waliokuwa hawana shida wala shaka. Inshallah, yoyote mwenye tatizo kama hili tunamkaribisha aje awasiliane nasi, tuyajenge, tujue namna gani tunaweza kumsaidia katika nyumba yake akawa safi na salama, na wadudu akawaua, nyumba yake ikabaki kuwa salama. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.